Hivi shetani huyu yuko kwa watu weusi peke yake? Shetani huyu yuko kwa Waafrika peke yake? Ulaya hayuko? Kwa sababu inaonekana matatizo, changamoto, majanga ni kwa mtu mweusi tu, ambapo hapo hawa wanaojiita mitume, manabii, maaskofu, wachungaji, kazi yao wao ni kuvunja, kuharibu, kuseta, kung'oa mapando ya adui katika ulimwengu wanaoita wa roho, ulimwengu uliovurugwa, ulimwengu ambao hautumii akili ya kawaida kutatua mambo. Wanashughulika na vitu ambavyo kwa miaka mingi wamezidi kung'oa, kuseta, kuharibu, lakini hakuna majibu ya moja kwa moja kwa watu ambao wanaongoza. Hivyo shetani yuko Afrika peke yake, yuko kwa watu weusi peke yake? Mimi nachosema, shetani ni akili ya juu inayoendesha mambo kwa uharibifu, ni akili na mipango mikakati miovu iliyoko ndani ya akili za watu. Shetani wa mtu mweusi ni kiumbe ambaye amevaa suti ya gharama, ni kiumbe ambaye anaendesha gari la gharama, ni kiumbe ambaye anakaa ofisini, anakunywa soda na biskuti, soda na bigijia anatafuna, anazunguka kwenye kiti kushoto na kulia. Huyo ndiyo shetani katika nchi za Kiafrika, kwa sababu haiwezekani umaskini, viongozi vipofu wa dini wanakemea katika ulimwengu wa roho, tunavunja rahana za ukoo, za umaskini, wakati nchi atupayo Bwana ili tuishi na tuitawale imejaa kila rasilimali, lakini umaskini bado kwa watu wake uko mwingi, uko mwingi, bado viongozi wanaendelea kuvunja katika ulimwengu wa roho. Magonjwa, mara ambulance huku inapeleka mgonjwa, mara wagonjwa wamefariki, mara majanga, ajali huku. Hivi huyo shetani anayoleta matatizo yuko Afrika peke yake? Mbona Ulaya haya mavifo vifo haya ni vitu adimu na sio kwa vijana? Mbona miajali miajali hii sio vitu kama vinavyoendelea kwenye nchi zetu? Yaani shetani huyu ambaye anapiga watu weusi tu, watu weupe hawaoni, watu weupe hawaoni. Sasa imeandikwa hivi katika kitabu cha Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yenyewe ni kujua nini cha kufanya, ni uwezo wa kutatua, kusovu mambo, sio wingi wa mistari maandiko kichwani ama wingi wa makaratasi uliojaza kichwani. Nina maarifa. Hapana, maarifa ni kujua nini cha kufanya. Sasa hiki kinachoendelea kwenye nchi zetu, huyu sio shetani. Shetani ni yule ambaye anavaa suti, anavaa viatu vya gharama. Huyu ana mipango kabisa, ambaye anajua, anakaa vikao kwamba hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tutafune hiki, tutafune hiki, hawa tuaminye hapa, wasipate hiki, tukipate sisi. Huyo ndio shetani ambaye anasababisha matatizo yote kwa mtu mweusi. Unapoona watu wamevurugwa, mtu ameamua kunywa mapombe tu alafu ndo anaendesha basi, amepiga bangi, anaendesha basi, mwisho wa siku kutokana na ulevi ule anaenda anavamia basi lingine, ajali hiyo hapo. Magonjwa hospitalini, madawa feki. Kuna wakati taarifa ya shirika la dawa kwamba asilimia kubwa ya dawa zinazoingizwa Afrika ni feki. Hivi vyote ni watu ambao wanaviruhusu viingie, kwa sababu haya matatizo yanapotokea ni watu wanajua kuna moja, kuna mbili, tutaingiza hiki, kitaingia hiki, tutapata faida wapi? Huyo ndio shetani ambayo kushughulikiwa kwake hakukutakiwa katika ulimwengu wa bangi usioeleweka. Unamkemea kule. Huyu shetani aambiwe juu ya makosa yake kwamba wewe unaruhusu hizi dawa ziingie kwa maslahi yako binafsi. Hizi dawa ndio zinazosababisha magonjwa. Yaani mtu anatibiwa ugonjwa fulani, lakini dawa inaenda kusababisha tatizo lingine. Kwa hiyo chain, mzunguko wa magonjwa juu ya Waafrika, watu weusi hauishi. Sio kuvunja laana magonjwa katika ulimwengu wa roho. Hizi watu waliovurugwa wamevuta mibangi, wamekosa ajira, vijana ni wezi, wameamua kuua, kupiga, kuharibu. Hawa sio tatizo, sio umaskini, tatizo ni watu wachache ambao rasilimali wanazitafuna, hawataki zitumike kwa manufaa ya watu wote kwa ujumla. Shetani wa mtu mweusi Ni mtu mweusi, sio huyo ambaye anashughulikiwa kwenye ulimwengu usioeleweka. Huyo mimi nampinga, sio huyo, sio huyo. Shetani ni watu, shetani ni watu. Mimi nimalize kwa kusema shetani, shetani, shetani sio hizo bange ambazo zinashughulikiwa katika ulimwengu usioonekana. Shetani ni mtu mwenye mawazo haribifu ambaye anajiangalia yeye peke yake, haangalii maslahi ya watu wengine. Sauti ya mtoto aliaye kutoka mabusu ikisema, haki huinua taifa, bali uovu ni aibu kwa watu wowote. Nami nawakumbusha kwamba mhukumu wa haki yu malangoni kumlipa kila mtu juu ya uovu wake, juu ya dhuluma zake na juu ya uonevu wake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.